Ilikuwa ni hafla ya kumuaga mamake mbunge wa zamani Fred Gumo, Marita Gumo. Swala la uhasama unaodhaniwa baina ya Odinga na mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba ukiangaziwa, ambapo viongozi hao wawili waliapa kutokuwa na tofauti zozote. Odinga akisema swala la uongozi wa chama cha ODM litatatuliwa siku zijazo, na Mwamba akitilia mkazo rai hizo.
Ndoto yao kubwa sana ni kuona Raila Amolo Odinga na Ababu Namwamba wasitembee pamoja. Na mimi nataka kuambia mtangojea until kingdom come.
Ababu tuko naye hapa, yeye ako ni jamidari yangu na tuko pamoja.
Odinga anasema shinikizo la kuandaliwa kwa kura ya maamuzi almaarufu Okoa Kenya halitalegezwa, ila juhudi za kutafuta sahihi za angalau wapiga kura milioni 1 zitaendelea.
Referendum ni muhimu because there are those who think that referendum is a backdoor to political power. We are not using the referendum as a backdoor to political power.
Mtu asiseme ati tulipitisha katiba ati hiyo inatosha. Katiba ni kama mtoto, lazima alelewe vizuri, lazima aangaliwe kwamba yuko sawasawa, na pahali akionekana ako na magonjwa lazima pia apelekwe hospitali, na hospitali ya katiba ni referendum.
Sasa tunatafuta sahihi ya watu milioni 1 ili tupeleke pendekezo kwa tume ya uchaguzi na vile vile iende kwa mabaraza ya majimbo ipitishwe, ndio tuwe na referendum. Nauliza nyinyi hapa, mko tayari kuweka sahihi? Mko tayari? Wangapi wako tayari?
Katika kaunti ya Mombasa, Gavana Hassan Joho aliandamana na Seneta Hassan Omar na wabunge kutoka eneo hilo kuzindua hamasisho kuhusiana na kura ya maamuzi, ambapo pia wameikashifu serikali ya kitaifa kwa kulitenga eneo la pwani kimaendeleo.
Na mimi nafurahi leo, nafurahi hapa wabunge wote wamesimama imara, wamesema kidete kuunga referendum mkono.
Muungano wa CORD unanuia kuandikisha sahihi milioni 5 za kufanyika kwa kura ya maamuzi kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali nchini kama vile usalama na ugatuzi. Sam Gituku, Citizen, Nipashe.